Na neno lake hatutaweza kulisikia, maana amenibariki na baraka nyingi, uzima amenipa na ahadi zake amenipa, na ninazitambua na ninaenenda katika mpango wake ili nikapate kukanyaga katika hatua zake. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, maana siku kama ya leo sikuwa nafikiria ninaweza kusimama na nitangaze ukuu wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mmoja ambaye nilikuwako nimegonjeka huu ugonjwa unaitwa corona. Bwana asifiwe sana. Na wacheni niwaambie wapendwa wa Kristo, kama hujui jambo usiongee kuhusu hiyo jambo. Bwana asifiwe sana. Maana huu ugonjwa ni ugonjwa ambayo uko na uchungu mwingi. Bwana asifiwe sana. Kimwili na katika matibabu yake. Bwana asifiwe sana. Maana watu wanalia. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu aliniokoa. Nilimuita na akaniitika na akaniokoa. Nikarudi nyumbani salama salimini na bado ninaendelea kunywa madawa. Bwana asifiwe sana. Ninamtegemea huyo Mwenyezi Mungu na ninajua hakika atanishindania. Bwana asifiwe sana. Mimi ninataka tuongee kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tunaliona katika Biblia. Kabla sijafungulia, tulisomewa andiko la kwanza katika kitabu cha Zaburi mlango wa 99 kuanzia hapo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Na hilo neno inaongea kuhusu ukombozi wa mateso. Bwana asifiwe sana. Ukombozi wa nini? Katika mateso. Nikisoma katika Biblia yangu inasema hivi: Ee Mungu niokoe na awe msaada kwangu. Bwana asifiwe sana. Ama mtoto wangu anaweza kunisaidia na awe msaada kwangu. Lakini kulifika mahali nikaona hata wakiwako na wakiwa na kila kitu, hakuna ambayo wanaweza kunifaa nacho isipokuwako kunitania kwa huyo Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Isipokuwako kunitania kwa huyo Mwenyezi Mungu. Pasipo hapo hakuna jambo lingine wanaweza kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kusema nini? Watu wengi wanaitana. Bwana asifiwe sana. Na wanapoitana hawasemi ni kwa nini wanaitana. Bwana asifiwe sana. Wanaitana fulani fulani, wakiitikwa hakuna jambo wanasema. Bwana asifiwe sana.
Mtu kama huyo anaweza kufanya nini? Ameitana na ukimuitika asemi hoja yake. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kusema nini? Ninajaribu kusema hivi. Kuna wakati Elijah alikuwako ameitwa. Kuna manabii wa Baali ambao walikuwako wameaminiwa sana. Kuna watu walikuwako wameamini na wanasema ako na kila neno na ako na kila njia. Bwana asifiwe sana. Katika nchi hiyo nani alikuwa? Na Elijah akasema hivi, ninataka tujue Mungu wa ukweli ni nani. Bwana asifiwe sana. Ninataka tujue Mungu wa ukweli ni nani. Tutafanya hivi, tutachinja ng'ombe dume. Inaitwaje na Kiswahili ng'ombe dume? Hiyo eh? Chinja fahari ambaye ni ng'ombe dume, na tumweke hapo. Yule ambaye ataitana moto wake ufanye nini? Ufanye nini? Uchome hiyo iwe nyama, ndio tutajua ni Mungu wa ukweli. Ikiwa ni mimi nitaitana, moto ushuke kutoka mbinguni uchome hiyo nyama, tutajua Mungu wangu ni wa ukweli. Ikiwa ni nyinyi mtaitana, moto ushuke uchome hiyo nyama, mimi nimeofa maisha yangu, mnifanyie venye mnataka. Na nyinyi moto ukishuka kutoka mbinguni, nitawafanyia venye ninataka, nitawakata nini? Vichwa hadharani bila kupotea, hata bila kwenda mahali popote. Bwana asifiwe sana. Na wakaambiwa, itaneni Mungu wenu ashuke, nimewapatia nafasi, nimewapatia nafasi. Bwana asifiwe sana. Na wakaitana, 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 lakini Mungu wao hakufanya nini? Hakushuka. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu wa Elijah alishuka na ikajulikana huyo ndio Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Na tunajua kama Wakristo venye kuliendelea. Sitaki kuwatosha na hadithi. Ahab alipojua ya kuwa wameamini Mungu wa nani? Wa Elijah. Bwana asifiwe sana. Akajua hajaachana na Elijah. Bwana asifiwe sana. Alimnyunyuzia kitu kinaitwa uoga. Akamwambia siku kama ya leo, kesho hakika kichwa chako naye kitafanya nini? Kitakatwa. Elijah akasahau yule Mungu alimfanya nini? Alimuokoa, ambaye alimuita na akafanya nini? Akachoma fahari wake. Bwana asifiwe sana. Akawekwa uoga na Ahabu. Bwana asifiwe sana. Akasema ya kuwa mimi sasa nimefanya nini? Nimechoka. Bwana asifiwe sana. Mimi sasa nimefanya nini? Nimechoka. Afadhali nife. Bwana asifiwe sana. Aliomba afadhali nini? Afe. Akasahau yule Mungu aliyemuita na akamuitika. Bwana asifiwe sana. Maana aliuziwa kitu kinaitwa uoga. Ni katika hii Biblia ndio inasema hivyo. Utaenda uchunguze uone ni wapi. Naye Mungu akamwambia wakati haujafanya nini? Haujafika. Elijah mahali alikuwa ametorokea, akaenda kalala mahali, akaambiwa amka ule unywe, maana safari uendaye ni refu. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kusema nini? Kuna watu wengi ambao wanaitana. Bwana asifiwe sana. Na wamefika mahali wamechoka. Na hawa watu sio wengine, hawa watu ni sisi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tumeona ya kuwa hata tukimuita Yesu hatufanyi nini? Hatuitiki. Bwana asifiwe sana. Tumesahau yule Yesu alitukufia msalabani, na ukaweka nadhiri yako ukasema ya kuwa mimi nitakufuata madamu niko hai. Bwana asifiwe sana. Ulifika mahali pengine wapi ambaye Ahab alikuingia ndani yako akakuuzia uoga? Bwana asifiwe sana. Ukamsahau huyu Yesu, ukakataa kumuita tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo zingine ambazo zinatokea, nimesema hakuna mtu Wa kuaminiwa sasa. Bwana asifiwe sana. Sio mzazi, sio mtoto, sio mkubwa, sio nabii, sio mtumishi wa Mungu, wote hakuna wa kuaminika. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mwenyewe usipojiamini rohoni mwako na uite huyu Yesu ambaye hahitaji credit. Bwana asifiwe sana. Maana ukitaka kumpigia mtu simu, si ni lazima simu yako iwe na credit? Si ni lazima iwe na credit ndio ufanye nini? Hayo mawasiliano. Bwana asifiwe sana. Yesu hahitaji credit. Yesu hahitaji nini chochote, anahitaji tu utamke Yesu wangu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa vile tumewekwa uoga na mambo ambaye tunakumbana nayo, ninaona mambo ambaye ninapitia hii kwa ajili ya jambo fulani, ninapitia hii kwa ajili ya jambo fulani nyingine, ninapitia haya kwa ajili ya mtu fulani, ninapitia haya kwa ajili ya pasta yangu, ninapitia haya kwa ajili ya kiongozi wangu. Bwana asifiwe sana. Ninapitia haya kwa ajili ya msingi ambaye nimeweka. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe umeweka msingi gani? Bwana asifiwe sana. Na nilimuita Mwenyezi Mungu wakati nilikuwako na mahitaji. Bwana asifiwe sana. Na akaniitikia akiwa katika kiti chake. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa na uchungu mwingi, nilimuita na akaniitika. Bwana asifiwe sana. Si kumaanisha ya kuwa nilikuwako nimegonjeka, maana mimi nilikuwako pengine niwe katika wodi ya watu kugonjeka. Bwana asifiwe sana. Lakini kila kitu kina sababu yake katika macho ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Pengine sikuwa ninaomba na ile njia ambayo inayofaa. Bwana asifiwe. Akaniondoa, akanipeleka mahali ili nimjue ya kuwa yeye ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Anipeleke mahali nijue yeye ndiye Mungu, ndiye ameshikilia maisha yangu, sio chochote ambacho niko nacho ama wale ninatanguliza mbele yake. Bwana asifiwe sana. Mbali ni ajulikane yeye ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ninakuambia ya kuwa Mungu siye Mungu wa majira. Bwana asifiwe sana. Anapitisha mtu katika moto mkali na huo moto hauwezi kukuchoma. Bwana asifiwe sana. Huo moto hauwezi kukufanya nini? Ukakuchoma. Hata hauwezi ukaungua, na ni moto mkubwa. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunataka tuongoze Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi Mwenyezi Mungu ninapita hii njia. Ukikuja unipitishe mimi nitakuabudu. Bwana asifiwe sana. Hiyo njia ukichukua hatua ya kwanza, ulijitakasa kwa Mwenyezi Mungu, unataka Mungu akufuate nyuma, akusaidie. Bwana asifiwe sana. Mimi ninachunganga ng'ombe, na kuna wakati hata kama hiyo ng'ombe nimeiweka kamba, ikisema haitaenda haitaenda. Bwana asifiwe sana. Ikisema itaenda haitaenda, lakini nimeiweka nini? Kamba ya kuivuruta niipeleke mahali ninataka. Na hiyo ng'ombe ikisema haitaenda haitaenda, utafanya nini? Utafanya nini? Si utaiachia ifanye venye inafaa? Na ni ng'ombe, sio mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kusema nini? Unamuita nani? Unamuitanga nani wewe akuokoe? Tumefika mahali sasa tunaenda kujibilia. Bwana asifiwe sana. Tunafika mahali tunaenda kujibilia, mahali hakuna mtu anaweza kututoa. Bwana asifiwe sana. Maana umesikia ako katika tope nyingi. Mimi maji ninayaogopa. Bwana asifiwe sana. Maji ninafanya nini? Ninayaogopa. Kisa na maana ninaogopa maji kwa nini? Nilikuwa ninajaribu kusema mimi nilikuwa ninajijua kama mimi ni muogeleaji shupavu. Bwana asifiwe sana. Na siku moja nikabahatika nikaenda Mombasa. Bwana asifiwe Sana. Sasa niende nikaswim katika Indian Ocean. Wakati huo ni wakati wa kitambo. Nilipoenda ku swim katika Indian Ocean, kunasemekananga maji ya Mombasa inaendanga lunch, alafu wakati wa jioni inaanza kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Mimi sikujua kwenda lunch kwa maji ni nini na kurudi ni nini? Ni nini? Bwana asifiwe. Sasa tukaenda kuogelea wakati wa jioni, wakati maji yanafanya nini? Yanarudi. Ukaona wave inakuja sasa, hayo maji sasa yanarudi, yanakuja kama yakiwa wave kubwa kabisa, yanarudi. Sijui kama sasa inaendanga hivyo, maana sijawahi enda kuogelea tena. Sasa mimi nikajua hii wave nitadive tu nirukie, ndio nisikie utamu wa kuswim. Wacheni niwaambie, nilichukuliwa na maji pum pum mpaka huku ndani, huku nje. Bwana asifiwe. Nilipochukuliwa mpaka huku nje, nilitoka nikiwa na mchanga huko na kaa chumvi. Bwana asifiwe sana. Sikuswim tena, sikuswim tena. Nikaamuka, nikatoka, nikarudi mahali nilikuwa. Bwana asifiwe sana. Kama ninatetemeka hivi, maana niliona kifo na macho. Sasa mimi ninajua maji. Maji Mombasa hakuna matope. Unaona mahali matope sasa yameshikana. Mombasa hakuna matope, maana haya maji yanakaanga tu hivi karibu na hivi. Maji mahali matope yako, unasikia umestuck kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hayo matope miguu yako imeingia ndani na hapa juu ni maji. Sasa imekufika kiwango ambacho ndani ya matope na hapa juu ni maji. Sasa ni kuzama sasa, huwezi ukatoka hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa Wakristo tumezama hapo. Tumezama wapi? Sasa uamue kama ni kuitana ama ni kufanya nini? Ni kuzama. Bwana asifiwe sana. Kama ni kuitana ama ni kufanya nini? Ni kuzama. Na ninaona alikuwa amezama, maana masikio ilikuwako amelia, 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 masikio ilikuwako imeingia maji na koo lilikuwako limekauka. Juu ya kufanya nini? Ya kuitana. Bwana asifiwe sana. Juu ya kufanya nini? Ya kuitana. Alikuwa anaitana kwa njia gani? Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaitana kwa njia gani? Bwana asifiwe sana. Mtu akipelekwa na maji anakunywanga maji, anasema, maji, maji inaingia kwa mdomo. Kwa mdomo. Bwana asifiwe sana. Maana ni kuzama, anafanya nini? Anazama. Anajaribu kuinuka hivi, aseme nitoe, nitoeni, lakini maji anafanya nini? Anaingia kwa mdomo. Unless kuwe na mtu wa kumsaidia wakati amvurute, atazama na hakuna mtu wa kumuokoa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni Mungu ambaye anatupenda na upendo wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Hakuna wakati anatuachilia. Kwa hivyo mkondo wa maji ukisikia umekupeleka, vumilia hapo kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Vumilia wapi? Hapo kwa Mungu. Hata koo likikauka, kaa hapo kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maji na matope na dhoruba ambazo zinatupiga, sio hizo peke yake, ni dhoruba za maisha ambaye tunapatana naye. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wanakuambia, hilo kanisa lenu ni kanisa halina Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatolewa wapi? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatokanga wapi? Hilo kanisa lenu halina Roho Mtakatifu. Ndio unaona hakuna mahali mnaweza kuendelea. Bwana asifiwe sana. Utaendelea upande Beast. Wakati nani alikuwa hapa, alikuwa na gari inaitwa Beast. Ilikuwa inaitwa nini? Beast. Nani? Obama.
Alikuwa president wa Amerika, na watu wengi sana wakatamani kama wangekuwa kama president wa Amerika, wawe na hiyo gari ilikuwako linaitwa nini? Jeep. Alipokuja hapa kwetu Kenya, aliacha Uhuru kama president wa Kenya, akabeba wale watu walikuwako ni wa familia yake na Jeep. Ni kweli ama si kweli? Afurahie utawala wake wa kuwa president na kubebwa na gari la Jeep. Bwana asifiwe sana. Maisha si yaliendelea? Maisha si yaliendelea? Sasa hatusemi president wa Amerika, sasa kuna mwingine anaitwa Joe Biden. Bwana asifiwe sana. Na Uhuru bado ni president na tunapata president mwingine hivi karibuni. Bwana asifiwe. Maana kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Na wakati wa kitu ni lazima ukitumie vizuri. Bwana asifiwe sana. Wakati uliamua wewe umeokoka, ndipo uliamua utakuwa katika vita. Bwana asifiwe sana. Maana uamuzi wako sio kuambiwa uliamuliwa, ni wewe mwenyewe ulijiamulia, ukasema ya kuwa mimi nitakuwa mfuasi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kristo hatakuwa mfuasi wangu, lakini mimi nitakuwa mfuasi wa Kristo. Kristo nimempatia maisha yangu, awe mwokozi wangu, nawe kila kitu kwangu. Bwana asifiwe sana. Wakati huo ndio uliamua vita. Bwana asifiwe sana. Na kama uko na uniform ya vita, na kama huna uniform ya vita, ujue wewe uko katika vita. Unaweza uwe tayari kila wakati na kila dakika na kila sehemu. Bwana asifiwe sana. Maana askari huwa tayari wakati wowote. Bwana asifiwe sana. Sio wakati wa mvua, maana hujui utaitwa saa ngapi. Sio wakati wa usiku, maana hujui utaitwa saa ngapi. Sio wakati wa asubuhi, sio wakati wa mchana, sio wakati wowote uwe tayari, maana wewe umeamua vita. Bwana asifiwe sana. Na hiyo vita ni lazima utapigana. Usipopigana uwe mshindi, wewe utakuwa wa kushindwa. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa kufanya nini? Wa kushindwa. Acheni kuchukuliwa mikono na watu. Wakikuambia kuja nikakuonyeshe mahali Yesu anapatikana, kuja nikakuonyeshe mahali Roho Mtakatifu anapatikana. Roho Mtakatifu anapatikana na Yesu anapatikana katika moyo wako na katika kinywa chako na katika mafikira yako. Bwana asifiwe sana. Mienendo yako na maisha yako, hapo ndipo Yesu atafanya nini? Atapatikana. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kusema nini? Ukiitana utaitikwa, maana ni Biblia inasema hivyo, si ni kweli? Ukiomba utapewa, na ukitafuta utafanya nini? Utapata. Bwana asifiwe sana. Sitawatosha kwa mambo mengi, wacha tuendelee katika mstari wa kitabu katika Isaia mlango wa 28. Tushikanishe hiyo, sitawatosha kwa mambo mengi. Tutasoma Isaia mlango wa 28 kuanzia mstari wa, wacha nianze mstari wa 5. Isaia mlango wa 28 kuanzia mstari wa 5. Inasema hivi, Biblia yangu ya Kiswahili itasoma. Katika siku ile Bwana wa majeshi atakuwa ni taji la fahari na kilemba cha uzuri kwa mabaki ya watu wake. Naye atakuwa roho wa kuhukumu haki kwake yeye atiaye ile hukumu, naye atakuwa nguvu kwao walindao langoni. Lakini hao nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kukosa katika maono, kujikwaa katika hukumu. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi.
waliondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, la mbali kwa mdomo ya watu wageni na kwa lugha nyingi atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao itakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Mbali lisikilizeni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu kwa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tutafanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo litafurika lifurikalo litakapopita, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya haya Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, naye aaminie hatafanya haraka. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lasema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, lile liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, lenye kuaminiwa, hatafanya lenye kulia, yeye aliaminie hatafanya haraka. Bwana asifiwe sana. Ni neno la mke Mwenyezi Mungu. Watu wamelewa. Bwana asifiwe sana. Wamelewa na divai, wamelewa na vileo. Bwana asifiwe sana. Vileo sio zile mtu anachukua anasema nitakunywa chupa ya Tusker, ya Guinness, chang'aa, sijui nini, hizo zote hizo sio vileo peke yake. Watu wamelewa na mambo mengi. Bwana asifiwe sana, ya dunia. Ndipo watu wanahangaika huku na kule, huku na kule, huku na kule. Bwana asifiwe sana, wakisadiki mambo ya uongo, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Wamemezwa na mambo ya uongo, wametawaliwa na watawala ambao hawapendei wazuri. Bwana asifiwe sana. Maana falme ni mbili. Bwana asifiwe sana. Falme ya nuru na falme ya giza. Bwana asifiwe sana. Na sasa watu wamefichwa ukweli. Bwana asifiwe sana. Ndipo unaona wanazama katika matope. Bwana asifiwe sana. Watu wamelewa, kila mahali kumejaa uchafu. Maana majadiliano na watu wanaona sisi hatuwezi tukapatwa na ile jambo. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakuja ninawahubiria, na jioni ikifika ninaenda kwa mganga wangu ambaye ninaenda kumhubiria hali nikijua kama venye aliniambia itakuwa ukweli. Bwana asifiwe sana. Na leo niko hapa katika madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na ninaenda kutafuta nguvu zingine huko nyuma. Bwana asifiwe sana. Za kando wakati wa jioni. Huu ugonjwa wa corona ulisemekana ulitengenezwa na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ulitengenezwa na nani? Akatengeneza hizo virus. Bwana asifiwe sana. Ili amalize watu, apate utajiri, apate utajiri. Utajiri ni gani? Ni hizi madawa tunaletewa hapa, tunaambiwa utachanjwa chanjo. Bwana asifiwe sana. Ili ikufanyie nini? Ikuzuilie kwa ugonjwa wa corona. Sisemi chanjo ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Maana tunatii, si ni kweli? Na kutii ni bora.
Wanarundikana wakienda katika siasa za kampeni za Azimio, Kwanza Kenya, sijui wapi, sijui na iwe nuru na iwe nini. Hizo watu wote wamechanjwa. Kwa nini sasa imesemekana sasa hakuna ugonjwa? Na sasa watu ndio wanafanya nini? Wanarundikana mahali pamoja. Bwana sifiwe sana. Hata mask hawavai. Hawavai, hawakumbuki. Bwana sifiwe sana. Lakini ugonjwa umefanya nini? Sio hiyo milioni ati imechanjwa ati ndio imesababisha ugonjwa uende chini. Bwana sifiwe sana. Maana Mungu anatawala. Bwana sifiwe sana. Mungu anafanya nini? Anatawala. Na ako wapi? Walisemezana wao kwa wao, wakasema tuwafanyie huu udhalimu, na hili jambo sisi halitatufikia. Bwana sifiwe sana. Hili jambo sisi halitafanya nini? Halitatufikia, tutajiondoa katika hiyo janga. Bwana sifiwe sana. Hey, Bwana sifiwe sana. Biblia inatuambia kabla sijaumbwa, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Mwenyezi Mungu alikuwa amenijua. Bwana asifiwe sana. Kuna mapatano gani alikuwa ameniambia tutapatana na corona, tutapatana na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Na alinijua. Bwana asifiwe sana. Na akajua ya kuwa mimi nitaishi hapa Kenya ama nitaishi mahali fulani, mahali unaishi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tumemsahau huyu Mwenyezi Mungu? Sasa kila mahali kumejaa uchafu. Meza za makuhani, meza za manabii wanatoa maono ya uongo. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Bwana sifiwe sana. Maana anapokuambia ukitoa fungu la kumi, ukitoa sehemu utabarikiwa, na hakika nitakupatia funguo. Wakati huo mwingine utakuwa unaendesha gari, funguo ni ya nini? Bwana sifiwe sana. Hizo ndizo baraka ambazo unaambiwa. Bwana sifiwe sana. Nimewaambia Obama alikuja hapa na gari ilikuwa kubwa sana, ilikuwa inaitwa Beast. Bwana sifiwe sana. Hata sijui ni watu wangapi wanaweza kuwa wameshajua hiyo gari ilikuwa namna gani. Bwana sifiwe. Maana ni kitu hakijawahi fanya nini? Lakini hiyo sio sababu hata kupatiwa hiyo Beast na ufe wakati huu, umefaidika na nini? Umefaidika na nini? Na moyo wako uende kuzimu. Tafadhali, tafadhali, wapendwa wa Kristo, jiwe la pembeni limewekwa, atakaloliitia hilo jina. Bwana asifiwe sana. Atakaloliitia hilo jina hakika ataokolewa. Bwana asifiwe sana. Na utoe mwenyewe ndio utaokoa nafsi yako. Sio mimi nitakuokoa ati ninakuhubiria, sio pasta atakuokoa ati anakuhubiria, sio nani. Tumesikia watu wote wamelewa, hata sisi Wakristo tumelewa. Ukikuja ukiangalia hapa sasa, mimi nitaenda katika kanisa la kina fulani, hilo linajazana hivi. Bwana asifiwe sana. Linajazana likifanya nini? Bwana asifiwe. Linajazana likifanya nini? Likicheza disco ama linajazana likifanya nini? Kwa nini wewe kama sio kusifu ama kuomba ama kumtazamia Mwenyezi Mungu, wewe huwezi kumtazamia, na wewe kanisa lako lijae na moyo wako ujae na ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usiitane? Bwana asifiwe sana. Unataka kwenda kwa nyumba ya wenyewe na nyumba yako umekataa kuisafisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ati wewe unataka kwenda kukula chakula kwa kina fulani, maana wao ndio wanapikanga chakula kitamu. Hicho chakula kilitoka wapi? Hicho chakula kilitoka wapi? Wewe huwezi ukapewa upike hicho chakula na wewe kiwe kitamu namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tunataka namna gani? Tunataka, tumepatiwa unga, tumepatiwa maziwa, tumepatiwa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Hatutaki kutumia mikono yetu, hatutaki kufanya kazi katika hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Tukipika tunataka tupike chai na uji tuchanganye. Bwana asifiwe sana. Hicho ni kinywaji gani? Chai na uji kuchanganye, hicho ni kinywaji gani?
Bwana asifiwe. Wale watu wanajua kupika. Hicho ni kinywaji gani? Umepika chai, umepika uji, unachanganya. Utakuwa unakunywa nini? Eh? Utakuwa unakunywa nini? Umepika chai, chai na maziwa na majani umeweka. Bwana asifiwe sana. Haya, umepika uji, uji na maziwa na sukari umeweka, si ndio? Haijulikani kama ni unga ya white ama ni nini, lakini umepika uji na umepika chai. Umechanganya zote. Unakunywa nini? Unakunywa nini? Kama ni chai unapika, pika chai. Bwana asifiwe sana. Ukunywe, umesema umekunywa chai. Ikifika wakati wa kukunywa uji, pika uji. Kunywa. Useme nilikunywa chai asubuhi, saa ile ikafika nikakunywa uji. Lakini huwezi kapika chai na uji ufanye nini? Uchanganye useme umekunywa chai uji. Umekunywa chai uji gani? Umekunywa chai uji gani? Kwa kuna kitu unafanya. Bwana asifiwe sana. Unaharibu nini? Unaharibu tumbo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pika chai ukunywe. Pika uji ukunywe. Lakini usifanye nini? Kila mahali kumejaa matapiko, kumejaa uchafu. Bwana asifiwe sana. Na huo uchafu unatokana wapi? Unatokana kwa wale watu wanaongoza. Bwana asifiwe sana. Bwana anawapenda na wanawajali na anawajua. Bwana asifiwe sana. Anatujua zidi ya vyenye sisi wenyewe tunajijua. Huu ni wakati wa hatari. Bwana asifiwe sana. Maana kila mtu ako mbioni. Na ukimuuliza nakimbia hivi ukienda wapi? Sitaki kuchelewa, sitaki kuchelewa, sitaki kuchelewa. Kuchelewa wapi? Bwana asifiwe sana. Kuchelewa wapi? Unaweza kusema sitaki kuchelewa kwenda kazini. Sitaki kuchelewa kwenda kanisani. Sitaki kuchelewa kwenda sokoni. Lakini hawataki kuchelewa na hakuna mahali wanaenda. Bwana asifiwe sana. Huendi kazini, huendi kanisani, huendi sokoni, huendi mahali popote. Lakini hutaki kuchelewa. Bwana asifiwe sana. Hutaki kufanya nini? Kuchelewa. Bwana asifiwe. Kristo ni yule jana, leo, kesho na hata milele. Alikataliwa tangu hapo mwanzo. Bwana asifiwe sana. Tukasifu hapa tukisema Christmas, mwana wa Mungu amezaliwa, amezaliwa rohoni mwetu, amezaliwa rohoni mwetu. Tukashangilia sana, tukavaa manguo mpya, tukapika manyama, tukapika machapati, tukakunywa masoda na tukashangilia. Bwana asifiwe sana. Kwani Kristo aliacha kama rohoni zetu. Bwana asifiwe. Venye ulishangilia, si ushangilie hata sasa ukijua ya Kristo ako ndani yako. Kristo ako ndani yako. Sio kushangilia tu kwa Christmas. Hata hatujui kama Yesu alizaliwa hiyo siku ya 25. Bwana asifiwe sana. Lakini kile tunajua alizaliwa. Liwalo na lisiwe, Kristo alifanya nini? Alizaliwa. Na liwalo na lisiwe, alikufa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Na alikataliwa tangu hapo mapema. Herodi akasema, nendeni mkijua mahali yako mkuje mniambie na mimi niende nikamfanya nini? Nikamuone. Alikuwa na kusudi mzuri. Bwana asifiwe. Alikuwa na kusudi mzuri. Akasababisha ulimwengu wote ulie, maana kulisemekana ya kuwa tangu wakati mamajusi walikuja hapa na sasa ni kama miaka mingapi? Miwili imeisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watoto wa vijana wale wote wamezaliwa kuanzia wakati huo na mpaka sasa, waende wafanye nini? Kusipatikane mfalme. Kilio kikasikika. Bwana asifiwe sana. Kilio kikafanya nini? Kilio kilipoanza hapo mpaka Yesu kuwa amefika wakati wa kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Akikuisha. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu atawahifadhi atahifadhi walio wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Petro akaamini, akasema ya kuwa kama ni wewe Bwana ambaye umekuja, Umekuja, niite na mimi nikuje. Yesu akamwambia fanya nini? Yesu akamwambia nini? Kuja. Bwana asifiwe sana. Naye Petro alipoambiwa kuja, akatembea juu ya maji. Hatua ngapi? Kadhaa. Bwana asifiwe sana. Akauliza, kweli ni mimi Petro? Bwana asifiwe sana. Akazama. Bwana asifiwe sana. Ulisema ya kuwa kama ni wewe Yesu ambaye ulinifilia, nitakufuata. Ulipomfuata hatua kadhaa, na ni mimi kweli? Umeanza kufanya nini? Rudi hapo hapo. Rudi hapo hapo ulianzia kufanya nini? Kuzama. Wewe ndio unajua mahali ulianzia kuzama. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unajua mahali ulianzia kufanya nini? Kuzama. Umuite wakati huo. Petro alipomuita, na Petro alikuwa na ujasiri mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kama ule ulikuwa nao ulipokuwa ukisema nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Maana alipoambiwa kuja, alisema nini? Kama ni wewe Yesu, kama ni wewe Bwana, niambie na mimi nifanye nini? Nikuje. Na yeye akasema kuja. Bwana asifiwe sana. Yesu akakwambia kuja. Bwana asifiwe sana. Akachukua hatua juu ya maji, juu ya maji, juu ya maji, akasema haya, na ni kweli ni mimi Petro. Akaanza kufanya nini? Kuzama. Alipoanza kuzama akasema Yesu. Bwana asifiwe. Akasema nini? Yesu. Yule Bwana alikuwa amemwambia kama ni wewe. Alipoanza kuzama akasema Yesu, Bwana niokoe. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo paza sauti useme Bwana niokoe. Bwana asifiwe. Bwana niokoe, maana usipofanya hivyo hakika utazama. Bwana asifiwe sana. Usipofanya hivyo hakika utazama, maana huu ni wakati wa watu kufanya nini? Kuzamishwa. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akamshika mkono, akamfanya nini? Akamshika mkono. Yeye Petro hakuzama tena. Wakatembea juu ya maji na yeye mpaka kwa mashua. Basi ni watu wangapi walitembea juu ya maji? Ni watu wangapi walitembea juu ya maji? Hata wewe unaweza kutembea juu ya maji. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Yesu na Petro walitembea juu ya maji, na Petro alikuwako amezama, Yesu akamwambia, akamuita Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata na wewe utatembea juu ya maji. Huko kuzama unazama, ukiitana hautazama. Bwana asifiwe sana. Hautafanya nini? Hautazama, maana Yesu atakushika mkono. Bwana asifiwe. Wimbo kasema, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bila Yesu huwezi. Bwana asifiwe sana. Bila Yesu ufanye nini? Huwezi. Safari ni ndefu. Nitakwambia kama Eleni. Safari ni ndefu. Amka, ule, unywe, utembee. Safari ni ndefu. Hutazama. Mungu akasema hivi: tazama, naiweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Bwana asifiwe sana. Utakuwa na haraka. Jiwe ambalo lililoaminiwa, msingi ambaye hakuna msingi mwingine, yule uliahidiwa, akasema ya kuwa katika mwamba huu nitalijenga kanisa na milango ya nini haitalishinda. Bwana asifiwe sana. Maana damu na nyama hazikukufunulia, bali Mungu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. Wakati walisema, na nyinyi msema mimi ni nani?
Nyinyi husema mimi ni nani? Mimi naweza kuniambia mimi ni nani? Mimi naweza kuniambia wewe ni Wambui, wewe ni nani, wewe ni mama nani, wewe ni mama nani. Lakini Yesu ni yule yule aliye msingi wa kweli. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Yesu. Bwana asifiwe sana. Yule leo, jana, leo na milele na milele. Bwana asifiwe sana. Tupase sauti zetu tuitane, maana hakuna mwingine atakuja kutuokoa isipokuwa hilo jiwe limewekwa Sayuni. Bwana asifiwe sana, ambaye hakuna mtu atajikwaa juu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huu ni wakati mgumu sana, kama Biblia imesema ya kuwa watu wameweka mambo ya uongo, watu wameweka mambo yasiyofaa, watu wamelewa na vileo za kila aina, watu wametapikia hata meza ya hekalu. Bwana asifiwe sana. Imejaa uchafu. Bwana asifiwe sana. Imejaa uchafu. Tunaenda, kila mtu anajua uchafu ni kitu ambacho hakitamaniki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na matapiko ni kitu kibaya sana, maana ni zile vitu zilikuwako zimechanganyika, ulikunywa uji kama umechanganya na chai, ukachanganya na vitu zingine, hazikukaa katika mwili wako. Bwana asifiwe sana. Zikawa ni matapiko, zikawa ni uchafu, vitu ambazo tunasema ziko namna gani? Bwana asifiwe sana. Hazitamaniki. Bwana asifiwe sana. Sio kwa mwanadamu, sio kwa kila kitu. Matapiko hayatamaniki. Bwana asifiwe sana. Na watu sasa wamekaa kama matapiko. Bwana asifiwe sana. Utajiosha na nini? Maana tumekaa kama matapiko mbele yake Mwenyezi Mungu. Tutaoshwa na nini? Tutaoshwa na nini isipokuwako kama hatutaoshwa na damu ya Kristo ambaye ndiyo jiwe ambaye limewekwa. Bwana asifiwe sana. Ambaye limewekwa. Tusimame. Nikimalizia, ninaomba kila mtu ajihoji moyoni mwake na ajue mahali alianza kufanya nini? Kuzama. Bwana asifiwe sana. Mahali ulipoanza kuzama, na ukijua mahali ulipoanza kuzama, hapo ndipo utapasa sauti yako. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo utafanya nini? Utapasa sauti yako umuite Mungu, maana ukimuita Mungu hakika atakuitika, na ndipo utajua ya kuwa ni yeye nani, maana Mungu ndiye aliyekuumba, na utashangilia katika wema wake. Bwana asifiwe sana. Biblia imetuambia kuwa mstari wa Zaburi 69 inasema hivi: Ee Mungu uniokoe, maana maji yamenifika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unaonihangaisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika kwa kukungoja Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Umemgoja Mungu wako, macho yako yamedhoofika, masikio yako yamekwisha kukosa kusikia. Wimbo wa Kikuyu kasema hivi: Ndĩ mũiyũro maĩ nĩ gũtwarwo ndwarĩtwo, gũkaya nĩngaĩte ũkũigana, maitho makwa magakuona, matũ namo magakũigua, ngĩkũrĩrĩra Ngai wakwa. Ndĩ mũiyũro maĩ nĩ gũtwarwo ndwarĩtwo, gũkaya Wimbo unasema hivi: wamwandama Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya Yesu, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kila mtu nimempatia dakika moja amuite Mwenyezi Mungu, ajue mahali alianza kuzama na ajue atachukua mkondo gani, maana wakati ni huu wa kuitana.